Tuwe wa kweli, miaka ni mingi, vizazi na vizazi.
Ndio.
Mashindano makubwa, taifa letu limekuwa nyuma.
Sawa.
Hii imefanya hata vijana wetu kukosa nafasi za kucheza kwenye vilabu vikubwa nje.
Ndio, ongea, ongea.
Kwa hiyo ushindi wa leo, vibe kama lote.
Ongea, Oyo, oyo, oyo.
Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo.
Oyo, oyo, oyo.
Kwa niseme tu. Niseme tu.
Ndio.
Baada ya miaka karibia 42, kwa mara nyingine kizazi hiki, Serikali ya awamu ya 5 tunakwenda Misri.
Ndio. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo.
Kwa majina naitwa Charles Kasama.
Asante, asante.
Natokea Kigoma hapa hapa.
Sawa.
Hakika nimefurahi sana katika siku hii ya leo.
Ndio.
Hakuna siku nimefurahi kama leo. Kuona taifa langu tunaenda Misri kwa mara ya pili mfululizo. Ni furaha kubwa kwa Tanzania.
Naitwa Jumapili Omari Mabamba Boko Haram.
Ndio.
Tunafurahi sana. Hatukutegemea kwamba tungeingia Misri na sisi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenusuru watu wake, tumeingia kwa Mungu. Boko Boko.
Kwa jina naitwa Salum Amrani, Mtanzania originali.
Yes.
Mimi bwana nimefurahi sana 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 timu ya taifa kufika AFCON.
Yeah.
Hakuna furaha nishawahi kuipata toka nazaliwa.
Ndio. Asante.
Kama leo.
Nyota njema inaonekana asubuhi.
Asante.
Nyota njema inaonekana asubuhi.
Asante.
Tumecheza na Waganda kwao.
Sawa.
Ilikuwa ni mechi ya pili ya kwenye kundi letu la Elo.
Asante. Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri vijana walikaza na mechi ikaisha bila bila. Hapa katikati mambo yakawa sio mazuri.
Asante.
Lakini niweze kusema neno moja tu.
Ndio.
Lazima tuunge juhudi zilizofanywa na viongozi mbalimbali kuwaunganisha Watanzania kwa tunashinda siku ya leo. Kwa hiyo nilijua leo Mganda hatoki. Watu wewe. Kausha, kausha. Kwa hiyo niseme tu uhakika wa Tanzania tulikuwa nao kwa 100%.
Ndio. Sawa.
Waganda wameshapita.
Sawa.
Waganda ni majirani zetu.
Sawa.
Bomba la mafuta limepita hapa Tanga hapa.
Sawa.
Umeona bana, hawawezi kukaza.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku vijana wetu wamekaza, tumepata matokeo. Tukutane kwenye mapiramidi Misri.
Hapa sasa tunataka watuambie TFF nauli ya kwenda Misri ni shilingi ngapi, watu twende. Sasa hivi tunaulizia Misri habari ya mjini na vinywaji bei imepungua. Sasa hizi tunatoka tunaenda kula vitu kama Pierre ni wakule, sisi huku ni eman amagambo ni buke buke.